Kuna siku niliwajuza uwepo wa msanii mmoja anayefahamika kwa jina la Yceesmith. Makazi yake right now yako huko nchini Marekani, ila asili yake ni hapa hapa East Africa, anatokea nchini Burundi. Niliwajuza uwepo wa ngoma yake moja inaitwa Slow. Alikuwa anaimba pamoja na kurap kama msanii wa Marekani kabisa. Kuna baadhi ya watu wakawa wananibishia wakasema, Middle Simba bwana, huyu sio mwana East Africa, haiwezekani mwana East Africa aimbe vizuri kama wa Marekani au kama wasanii wakubwa kutokea huko nchini Marekani. So kuna baadhi ya watu wakawa wananibishia. Kwa wale ambao hawakubahatika kusikiliza wimbo huo unaokwenda kwa jina la Slow, naomba nikuwekee hapa, alafu sasa nije nikuthibitishie kwamba huyu ni mwana East Africa. Sikiliza kwa ufupi sana ngoma yake inayokwenda kwa jina la Slow.
Girl, I want you when I pull up. Come here, don't talk too much. OG inside my blunt, pineapple rum. It's love, it's love, it's love. If I remind you of your ex, I promise you this isn't love.
Hiyo ni Slow, ni ngoma yake inayokwenda kwa jina la Slow. Sasa Yceesmith ameamua kuwathibitishia wana East Africa kwamba yeye asili yake ni hapa hapa East Africa na anakwenda kuachia ngoma yake mpya ambayo ameimba Kiswahili inayoitwa Emela.
My beautiful Mela we.
Ni ngoma fulani hivi ya mapenzi. Hii ni kuwathibitishia watu kwamba anatokea hapa hapa East Africa. So ana uwezo mkubwa wa kuimba ngoma za Kiswahili, at the same time pia anaweza kuimba ngoma za Kizungu, ngoma za Kiamerican. Jaribu kusikiliza ngoma yake ya Slow, namna ambavyo alivyopita, melody, uandishi na kila kitu. Alafu ukijaribu kusikiliza ngoma yake hii ya Emela ni vitu viwili tofauti. So inakwenda kudondoka muda si mrefu. Emela ni ngoma fulani hivi ya Kiswahili ya mapenzi. Humu utamsikia Yceesmith kama mwana East Africa, alafu ukimsikiliza kwenye ile Slow unaona ni mzungu kabisa. Unaona huyu ni future, anakuja anakataa. Kuna baadhi ya mashabiki wanaona kuliko wasanii wakubwa kutoka hapa East Africa wakawashirikishe, pengine anataka flavor, msanii ambaye ana flavor ya muziki wa Marekani, kuliko akamshirikishe msanii wa Marekani ambaye anaweza kutumia a lot of money, basi anaweza kuinua hata kikipaji cha East Africa ambacho kinaweza kutengeneza hit song ambayo inaweza kupendwa na kila mtu duniani. Wakaimba ngoma fulani hivi ya Kimarekani, alafu mwamba ka jump in na ngoma ikawa ngoma na nusu na ikahit duniani kote. Cause kitu ambacho kinawafanya waende wakawashirikisha wasanii wa Marekani ni kutafuta ile flavor ya muziki wa Marekani ili muziki wetu upendwe na wa Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Right? So wanaweza wakamchukua, I mean Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine wakubwa kutoka hapa East Africa wanaweza wakamshirikisha Yceesmith ili wapate flavor ya kile ambacho nadhani walikuwa wanakitaka ili ngoma zao ziende viral zaidi na zikimbize huko Marekani. Au nyie mnaonaje?